Alaikum, leo tupo katika zoezi letu la podcast, tunaendelea na mada tofauti ya leo ambayo itahusiana na ubunifu wa vijana katika changamoto ambazo zinakumba kwenye mazingira. Leo nipo na wenzangu, vijana wenzangu tofauti tofauti ambao watajitambulisha kwa muda wao ili tuweze kuanza na mada yetu ya leo. Karibuni.
Kwa jina naitwa Faisal Thabit Awesu, ni memba katika klabu ya mazingira Suza.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Ali Hamasi Salim, ni memba wa klabu ya mazingira Suza Mbweni.
Kwa jina naitwa Lydia Benjamin Mwakigonja, ni memba katika klabu ya SEIC ambayo inahusisha mazingira.
Kwa jina naitwa Saadia Ahmed Salim, ni memba wa klabu ya mazingira SEIC Suza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Muhammad Othman Mwalimu, nipo katika klabu ya SEIC Mbweni.
Majina yanaitwa Zura Hamza Mgambo, nipo katika klabu ya mazingira kama motivation prefect tawi la Mbweni. Karibuni.
Haya, tutaanza na mada yetu kwa kuuliza nini ni ubunifu? Mnaelewa kitu gani tukiongelea swala la ubunifu?
Nafikiria ubunifu ni kutoa fikra au idea au wazo lako wewe katika kuhakikisha unaleta kitu kipya au unatengeneza kitu kipya. Kwa mfano kutumia akili yako katika kufikiria kwamba either tufanye kitu fulani ambacho kitakuja kuleta matokeo mazuri hapo baadaye.
Kupitia mazingira inatuletea changamoto mbalimbali kwa vijana kama magonjwa. Kwa mfano hizi chupa ambazo watu wanachukua wanaziokota ambazo zimeshatumika, watu wengi wanachukua kama hususan wale wanaotengeneza juisi, wanachukua wanaweka kitu chengine ukiachia na kile kitu ambacho kilikuwa cha kwanza kabla ya chupa kuwa sealed. Baada ya kuwa chupa, baada ya kuwa unsealed, baada ya mtu kutumia, wao wanaokota waenda kutia bidhaa nyingine. Kwa mfano juisi, wengine wanatiaga maji, wanaita maji ya kandoo, something like that. Inakuwa ina contain bacteria, wengine wanaweza kusema ni germs, ambapo sometimes water zinakuwa they aren't pure, aren't purified. Watu wanakunywa, wengine inapelekea watu kuharisha, na hivyo hivyo pia inapelekea kupata yale magonjwa ya mlipuko kama kolera, kipindupindu, ndio is cholera. Yeah. Sasa kupitia huo uchafu inaletea changamoto binadamu. Wengine wanapata is called typhoid na ni stomach infection ambayo inafanya watu wanaharisha continuous and continuously, ambayo inafanya watu wanapoteza maji mwilini, ambayo inatuletea changamoto kwa sisi vijana ingali sisi bado ni wadogo. Kwa hiyo jinsi ya kuchanganua hiyo changamoto ni moja moja, jinsi gani tunaweza kudhibiti watu kuacha kutumia vitu ambavyo vimetumiwa kabla hawajavipeleka sehemu husika.
Mimi changamoto naelezea katika uchafuzi wa maji. Maji yanapotoka katika sehemu kule, yani resource yake kwenda katika mitaani, tayari hapo yanakutana na changamoto mbalimbali. Saa nyingine yanakuwa mabomba yake yale yanakuwa saa nyingine yana defect fulani, au sio, yanapelekea maji kuchafuka. Mfano, kuna mitaa mimi mwenyewe kutembelea, maji yale unafungua kabisa, ukiyafungua mwanzo yale yanakuwa meupe hasa, yani meupe kama meupe ukiyafungua, yani ukifano ukiweka sehemu, lakini akitulia mfano kama kwa sekunde 10 yarudi hali ile ya kawaida ile ya maji ya kunywa tayari hapo so. Lakini sasa maji kama yale mwenyewe kidogo yanakuwa yanakutisha, unaona mimi kweli haya ya kunywa. Sasa yale kabla ya kunywa, maana yake ile changamoto ile tuiondoe, tutumie njia mbalimbali.
Mimi binafsi nimekuja na ushauri. Sisi kama vijana wa Kitanzania tunapaswa kukaa, kushikana kwa pamoja, kuwa wabunifu na kuangalia njia ambazo zitakuwa ni nzuri katika kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinatukumba katika jamii zetu. Jambo ambalo litasaidia taifa letu kujitegemea sie wenyewe na sio tena kutegemea kwamba Idea zitoke kwa watu wa nje huko watengeneze vitu then sie tuje tutumie tu, jambo ambalo kiupande wangu nahisi sio sahihi. Kwa hiyo usahihi ni upi? Usahihi tunapaswa kwamba sie vijana wa Tanzania tunaweza, just tu ni ile mindset ambayo tumejiwekea kwamba hatuwezi, lazima vitu vitoke huko vitoke huko, then sie tuje tu tutumie. Tunaweza si wenyewe kukaa tukabuni vitu ambavyo vitakuwa yani vinaendana na maendeleo ya sayansi na teknolojia na vikatumika katika jamii vikawa na impact kubwa sana na ikiheshimisha taifa letu la Tanzania. Asanteni sana, sina mengi ya kuongea zaidi, ila tushikeni sana hilo vijana. Inabidi tuondoke katika utumwa wa kutegemea mawazo ya watu wengine kuwatumia tusie, yani kwa vitu vitengenezwe kwa to cost, it cost money kununua vitu then sie inabidi sie wenyewe tukae tuwaze tubuni tu. Serikali inabidi ituunge mkono. Serikali, tuna mashirika binafsi, taasisi binafsi ambazo wanahusika na masuala ya mazingira. Sie kama vijana tumekuja na hari na tumekuja na moyo wa kuitetea nchi yetu kwenye masuala ya kutunza mazingira. Kwa hiyo inabidi wahusika, yani sekta zinazohusika na masuala ya mazingira, hususan serikali yetu, lakini na mashirika mengine binafsi, ituunge mkono katika mambo mbalimbali ambayo yatatusaidia sisi kufanikisha hizo harakati zetu za kusaidia jamii zetu kimazingira.
Tumefika mwisho wa kipindi chetu kwa leo katika podcast yetu ya SEIC Mbweni. Katika mada yetu ya leo ambayo ilikuwa ni ubunifu wa vijana kutatua changamoto tofauti tofauti katika mazingira yetu. Wenzetu wamechangia, iliyobakia ni sisi wengine. Kae na sisi tutafakari, tutizame mazingira yetu, kitu gani ambacho naweza kuja nacho kipya kwa ajili ya kusaidia jamii yangu kwa njia ya kulinda mazingira. Asanteni sana. Hosti wenu ni mimi Umul Khair Ibrahim Abu Humad, mwenyekiti wa klabu ya SEIC Mbweni. Karibuni.
يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال.